Naam, Tanzania ni shwari, Tanzania bara na visiwani pote pako salama salmini, wala mpaka sasa hatujasikia tatizo lolote. Na pichani ni Maalim Seif ambapo amekwenda kutimiza haki yake ya msingi na akipokelewa hapo. Hebu angalia video hiyo kutokea kule visiwani Zanzibar. Naam, ni Maalim Seif huyo. Ama kwa hakika TanAfrica bado tunaendelea kuwapongeza Watanzania kwa ujumla kwa hali ya utulivu, amani ambayo wameendelea kuishikilia na kwa kweli wameweza kuidhihirishia dunia kitu tofauti kabisa, kama ambavyo wengi walikuwa wakidhani, hasa kutokana na vyombo vya habari kutoka katika ukanda wa magharibi, vyombo vikubwa vikiripoti habari ambazo si za maana kwa faida ya dunia hii kwa ujumla na Tanzania yetu na Afrika. Kiukweli wamekuwa wakipotosha sana, lakini TanAfrica tuko hapa katika kuondoa ile kadhia ya vyombo vikubwa vya habari ya kupotosha vitu ambavyo havipo. Halikadhalika mnaweza kuona ni Maalim Seif huyu, kiongozi huyu wa chama cha ACT Wazalendo kule Zanzibar, akipokelewa hapa na wafuasi wake kwa vifijo, nderemo na bashasha nyingi kabisa, ambapo kama mnavyomuona mzee huyu akijikongoja, akienda kwa ajili ya kutimiza wajibu wake. Kwa kweli Watanzania tuna haja ya kupongezana, maanake tunayo maisha baada ya uchaguzi. Lakini alkadhalika ni kwamba jambo hili, Maalim Seif huyu, hebu mtazameni hapa akipunga mkono akiwasalimia ndugu zake, marafiki pamoja na jamaa tofauti tofauti ambao wamekwenda kumpatia kumuunga mkono katika juhudi zake hizi. Basi sisi tukiwa hapa bado tutaendelea kuwahabarisha ndugu zetu, msiondoke, msiondoke, kaeni, kaeni na TanAfrica. Na hapa huyu, kama tulivyotangulia kusema huyu ni ndugu yetu Hussein Mwinyi, na yeye alipokwenda kutimiza majukumu yake, angalia hali ni shwari kabisa, kumetulia tuli, wala hakuna tatizo la aina yoyote ile. Kwa kweli tunayo mambo mengi ya kujivunia, tunayo mambo mengi ya kujivunia kama taifa. Tunayo mambo mengi ya kujivunia kama Watanzania. Basi huku tukiachana na kutokea katika eneo la Zanzibar, tutakwenda katika mitaa ya Dar es Salaam Tanzania, ambapo baadhi ya mitaa tunaiona ikiwa tulivu kabisa, na tunawashukuru sana wawakilishi wetu kutokea kule katika eneo la Tanzania bara, na wao wakiendelea kutuhabarisha yale mambo ambayo yanaendelea kutokea mitaani. Kwa kweli hali ni shwari, na haya ni maeneo ya Dar es Salaam ambapo unaona kumetulia kabisa. Basi nikutake wewe ndugu yangu uendelee kusubscribe na kukaa pamoja na TanAfrica tunapoendelea kukuhabarisha habari hizi kutoka moja kwa moja kule Tanzania bara na Tanzania visiwani ambapo uchaguzi unaendelea. Mungu bariki uchaguzi wa Tanzania. Naam, Simon Mzwanda hapa nikutakia wewe ndugu yangu usitoke, endelea kukaa nasi, endelea kukaa nasi na tutaendelea kukujuza.